Na kwingineko, kama njia mojawapo za kusaidia kupambana na maambukizi ya virusi vya korona nchini, shirika la Victoria North Water Works Development Agency imeanzisha mpango wa kutoa vifaa vya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona katika kaunti ya Busia na Bungoma. Mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Busia, Robert Malala, anaarifu zaidi.
Mwenyekiti wa shirika hilo Dr. Julius Kones amesema kuwa wameanzisha mpango huo ili kuwezesha wenyeji wa kaunti husika, haswa wale ambao wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo walemavu na wakongwe, mbali na masoko, ili kuwawezesha kujikinga na maambukizi hayo.
Tumeleta mitungi ya kuweka maji, tumeleta sanitizers, tumeleta masks ambazo tumekabidhi county government. Ile mitungi ya maji ambayo tumeleta katika kaunti hii ni 1150, 5000 masks na water filters. Na tumekuja hapa Budalangi kuzindua katika upande huu wa Busia. Pengine wiki ijayo tunaenda huko Bungoma because they are border points. Vile umesikia governor, deputy governor akisema hapa, kuna watu wengi wanavuka mpaka kuenda Uganda ama kurudi ama nchi zingine.
Akiongea katika eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, mwenyekiti huyo amesema kuwa kaunti ya Busia na Bungoma ziko kwenye hatari kubwa ya msambao wa virusi vya korona. Hivyo basi vifaa hivyo vikiwemo mitungi ya maji, viyeyusi, barakoa na vichujio vimenuia kuwezesha wenyeji kujikinga na virusi hivyo. Aidha, Kones amefichua kuwa ameanzisha mikakati ya kutafuta vifaa kama hivyo kutoka kwa wahisani mbalimbali ili kusaidia kaunti zingine za magharibi na zile za eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa.
Hizi vitu ambazo tumepeana leo ni donations ambazo tunapata kwa marafiki yetu. Tumepeana ma proposals, tunangojea ma proposals ili tuanze kusambaza kwa hizo kaunti zingine kama Kakamega, Vihiga ambayo tayari sasa hata hapo tena tumeanza kupata cases zimeanza kuongezeka. Alafu Trans Nzoia na Nandi.
Wakati huo huo, afisa huyo amewahimiza wenyeji wa magharibi na taifa la Kenya kwa jumla kuzingatia masharti ya Wizara ya Afya ili kufaulu katika juhudi za kupambana na virusi vya korona.
Vile Wizara ya Afya imesema kupigana na hii ugonjwa sana sana ni maneno ya usafi, ni more of hygiene. So ndio unaona tunajaribu kuhakikisha kwamba tumeleta maji karibu na wananchi ili waendelee kusafisha mikono vile ministry imesema. Lakini tunataka kuambia tena raia vile serikali imesema tuweke hiyo social distance ambayo imesemwa kila mahali. Our mandate kama shirika ni kuleta maji hasa. I think we want to intensify supply of water. Uzuri ya community hizi wako na committees. So kawaida tukienda tunapatia committee. Alafu tuko na surveillance team yetu. Tuko na water bowser ambayo itakuwa inazunguka kupeana hiyo maji. So saa hiyo inatembea kupeana hiyo maji kwa hiyo matanki, ndio watakuwa naangalia kama zinatumika vizuri ama hazitumiki vizuri.
Hatua hiyo imepongezwa na serikali ya kaunti ya Busia kupitia kwa naibu gavana wa kaunti hiyo Moses Mulomi, ambaye amesema kwa idadi kubwa ya wenyeji haswa maeneo ya Budalangi bado wanakabiliwa na changamoto nyingi, hivyo basi kuwepo na umuhimu wa fadhili mbalimbali kuiga mfano huo na kuwasaidia.
Hii vifaa zitatumika kwa kusaidia kudhibiti ugonjwa wa corona COVID-19 ambao umetupatia madhara mengi hapa Kenya kwa wakati huu. Tungependa kushukuru shirika la Lake Victoria North kwa kuweza kutupatia hizi vifaa, na pia tunajua kwamba tukiwa hapa Budalangi tuna changamoto ya mafloods. Backflow ya Lake Victoria bado inatusumbua, lakini pia tunahitaji magari zaidi ya kuweza kudhibiti na kugawanya maji kwa wananchi. So tunamalizia hapo nikisema asante sana kwa niaba ya County Government ya Busia kwa shirika la Lake Victoria North Water Works Development Agency ambalo limeweza kutupatia usaidizi mkubwa katika Busia mzima. Kusafisha mikono pia itakuponyesha na kukaa na distance kati ya mwenzako yule ambaye hujui. Vile waziri alisema, assume ya kwamba kile mtu ana ugonjwa, we muangalie kama mtu ambaye ni mgonjwa. Usifikiria kwamba kwa sababu ni mtoto wako, kwa sababu ni ndugu yako, Kwa sababu ni baba yako au ni mtoto wako ati hawezi kuwa na ugonjwa, anaweza kuwa nao na anaweza kupatia.
Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia.
Kwa mapenzi yetu kwetu.
Na mtazamaji, kabla sijakusomea habari zaidi, acha kwanza tupate mapumziko mafupi na kuomba uendelee kutazama Nuru ya Nyota awamu hii ya saa 3.